Lazima utayarishwe, ufanyiwe postmortem kiasi. Unaona huku ni pale KU Referral ambapo ameweza kulala. So kesho on Sunday memorial service yake itakuwa pale CFF Kiambu. Kama unataka kukuja mpenzi mtazamaji, you are very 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 welcome. So tuko pale maeneo ya KU Referral. Unaona bado mabeste wake wanakuja kumview. Kama hukupata an opportunity, unapata kama wewe ulikuwa fan wake ama family member wenye hawajaienda kumuona. Kuna wenye wanakuja na wanamuona. Ukitazama kwa tule tunyumba utaona kuna watu wako huko. Those are BETTY BAYO friends and family, wengine wenye wako muona wanakuja moja moja, na ukitaka kumuona kuna ile masaa ya kumuona. So hivyo ndivyo iko. Leo ni postmortem yake inafanywa akitayarishwa about tomorrow. Kesho ndio ile siku yake rasmi yenye itakuwa pale ni memorial ya makumbusho ya BETTY BAYO kwa kanisa yenye alikuwa akienda pale Kiambu Road ya CFF. Itaanza asubuhi, so kama unataka kukua kwenye hiyo memorial usipoteze wakati, kwa sababu nimekuambia na kupea update vile ziko. Unaona hapa ni wapi? Huku ndiko mwili wake, huku ni Kenyatta Memorial Funeral Home, huku ni kwenye BETTY BAYO ameweza kulazwa. So anafanyia postmortem, akifanyia postmortem bado matayarisho ya kesho. Lazima atayarishwe kwa sababu ya kesho kupelekwa pale CFF Memorial yake itakuwa huko. On Monday tena candle lighting yake itakuwa kwa kanisa ya Pastor Kanyari. Kanyari amesema pia yeye atapatia BETTY BAYO last respect, na akasema kutakuwa na TikTokers candle lighting na family and fans. Unaona? So kama kesho hautamake kukuja memorial service yake pale CFF Kiambu Road, bado kutakuwa na hiyo inaitwaje, candle lighting on Monday pale kwa kanisa la Prophet Bishop Kanyari. So hivyo ndivyo update ziko. Saizi tuko hapa Memorial, unaona tuko hapa Memorial, it's very early in the morning, ni saa 2:30. Unaona vile kuko watu wako hapa tu wanataka kujionea, kuna bado some medias tu unaona pale na bado kuna huzuni kubwa sana kwa sababu watu wanaenda na in a big very late. Ukiangalia zile gari zenye zimesimama pale kando ni gari za kubeba mili. Kuna bado watu wanakuja kutoa watu wao huku. Very sad indeed manzi. It's a very sad morning on Saturday. Eish. Unaona kuna gari more than 6 wamekuja kutoa watu wao bado. Na ndio tunasema ukiona uko umeamka ukiwa buheri wa afya na jioni imefika ukiwa buheri wa afya, ambia Mungu asante, ambia Mungu shukrani kwa sababu huko unaona ninamulika kwa zile manyumba. Hizo ni hospitali, kuna wenye bado wanapitishwa hapo wakiwa wamefariki. Kuna wenye zile ni wards zenye unaona huko za KU. Kuna wengi wamepitishwa hapo wakiwa wagonjwa hali mahututi, wengine wanapitishwa wakiwa wamemaliza mwendo. So wewe ukijiona uko na uzima wa mwili, just tell God thank you, kwa sababu hapa hii place yenye tuko ni place ya huzuni sana. Place unaona kama ile gari iko pale, kuna mtu anaenda kutolewa hapo aende akazikwe. So when you are alive, just tell God something. Sio hongo umepea Mungu ndio uko uhai, sio hongo ama nini. Just thank God for that opportunity yenye amekupea. Ni wengi wangetaka kuona siku kama hii lakini hawajaweza kuiona, unaona? So we thank God for this golden opportunity ametupea. Na unaona niko hapa Safara Gathimiti, nionyeshe vile mambo iko, na kwa sasa hivyo ndivyo kuko. Unaona tuko Kenyatta Memorial. Leo ndiyo siku ile ya postmortem ya BETTY BAYO, na tutazidi kukupatia update vile zinazidi kutokea kutokea kutokea. Unaona baka pale nyuma kuna wasanii wa gospel bado wanajifikisha. Kama pale nyuma naona one of the wasanii anaitwa Shake Shake, ndio huyo namuona anakuja. Unaona watu wako wengi sana. BETTY BAYO alikuwa na mafans wengi sana. Kuna watu wanataka kumuona hawakumuona last time. Kuna wenye wanataka kumuona, so unamuona tu. Wenye wanataka kumuona unakuja unasema unataka kuona BETTY BAYO, kama wewe ni fans wake unafunguliwa. Kuna ile matime ya kuwaona, si kila masaa. Kuna ile masaa ya official yenye unafaa kuwaona, ama kumuona kama unataka kuona mpendwa wenu. So unaona kuna bado wasanii wanajifikisha hapa, like this guy anaitwa Shake Shake. Huyo anatikiza pale TikTok, watu ambao wanamjua pale TikTok, he's a big man, anakuaga gospel artist. Pia yeye ni kama ameguswa sana na kifo cha BETTY BAYO, na ndio unaona mambo yako namna hiyo pale Kenyatta Memorial. Mambo yako na tuko live bila chenga, mpenzi mtazamaji, tuko live bila chenga. Yeah, nitazidi kukujulisha vile hali ilivyo, but just remember guys, tomorrow ndio siku ya memorial yake. Kesho ndio ile day ya memorial service ya Betty.
Nimebeba huzuni, moyo wangu umechoka, nimetembea gizani, sina tena nguvu za kusonga. Wengine walinicheka, wengine waliniacha, lakini sijakata tamaa. Mungu wangu nakungojea. Ee Baba, naomba unisikie kutoka vilindi vya moyo wangu. Haya machozi, haya machozi, haya machozi, nifute, nifute. Nimepitia magumu, nimepitia mazito. Mungu wangu nakuomba unifute machozi haya. Wakati nililia usiku, hakuna aliyesikia, lakini wewe Mungu ulikuwa kimya, lakini karibu. Ulihesabu machozi yangu hata nilipopoteza imani. Sasa narudi kwako, nikilia kama mtoto wako. Haya machozi sio bure, ni maombi yangu kwa sauti sio na maneno. E Bwana, nifute, usiniongoe, usinipite. Haya machozi, haya machozi, haya machozi, nifute, nifute. Nimepitia magumu, nimepitia mazito. Mungu wangu nakuomba unifute machozi haya. Haya machozi sio bure, ni maombi yangu kwa sauti sio na maneno. E Bwana, nifute, usiniongoe, usinipite. Haya machozi, haya machozi, haya machozi, nifute, nifute.